Karibu tena, tuangazie sasa masuala yanayoendelea katika sekta ya afya ambapo madaktari kutoka kaunti ya Mombasa wamesitisha mgomo baada ya serikali ya kaunti hiyo kuahidi kutimiza matakwa yao. Kulingana na katibu wa chama cha madaktari tawi la Mombasa, Daktari Abi Mwachi, asilimia 90 ya matakwa yao yamekubaliwa, ikiwemo kuwarudisha kazini madaktari 86 waliopigwa kalamu, malipo na marupurupu yao kulipwa kwa muda unaofaa pamoja na kupandishwa vyeo. Aidha, serikali ya kaunti imeelezea matumaini yao kuwa mapato ya kaunti yataongezeka, kando na kuitaka Wizara ya Fedha kuhakikisha mgao wa kaunti umewafikia mapema.
Here, always engaged with the County of Mombasa on mutual terms, and we've always had a very mutual working relationship, and we hope that it continues. This one setback shouldn't be used as a judgment for the entire process that we've had over the last 10 years. And to our members, once you trust our judgment, and you must, it ends here. We will require you to report back to work immediately, where immediately means now, and where now means right now.
And that is what we are hoping for as a county, that our own source revenue is going to improve now that COVID-19 is almost being contained in the country. At the same time, we do expect that the National Treasury will ensure that counties disbursements are made in good time so that counties will be able to meet some of these expenditures that we have already agreed to.